Jumamosi ya tarehe 1 Februari mwaka 2025 katika jiji la Uvira, shirika la Fondation Mama na Abwe Shabani FONASHA lilifanya tamasha la kitamaduni lililoitwa Autour du Feu, lililohusika na kuzunguka moto kama ishara ya kuenzi mababu zetu ambao walikuwa wakiwasha moto usiku na kuzunguka pindi wanapotaka kujadili masuala ya kijiji na kueleza hadithi mbalimbali kwa watoto ili kudumisha mila na desturi yao na ushirikiano katika jamii yao.
Maana ya 18h10 na 18h12 itakuwa ni minute de silence bandugu zetu benye bako wanauawa katika nchi ya Goma, à l'est ya République. Ya partie ya pili itakuwa présentation ya partenaire yenye Fonasha iko nabo. Kipengele ya tatu kitakuwa kia slam et chant, parce que tutakuwa na ba danseur, ba slameur, ba chanteur wenye watakuwa hapa wanacheza sana hapa, mtabaona. Na kipindi cha tano kitakuwa ba intervenant, kwa kuwa journée yetu ya leo tulisema tutaona ba intervenant wenye bata intervenir kuhusu thématique yetu ya leo, mtaijua ni kuhusu ya cohésion sociale. Cohésion sociale maana tuishi kwa amani.
Vivyo hivyo, hata FONASHA nayo ilifanya tamasha hilo kwa ajili ya kuleta ushikamano na ushirikiano katika jamii yetu ya jiji la Uvira. Alipoulizwa kuhusiana na uandahaji wa tamasha hilo, presidenti wa shirika hilo alikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina naitwa Suti Kakasi Henriette, niko presidente wa FONASHA.
Baba yako na mamako walikuzala, balikuwa Babembe na wewe ukakuwa Mubembe.
Tuko hapa kwa ajili ya projet yetu Autour du Feu ama mzunguko wa moto.
Asa utachukia mtu kitu kenye yeye ana iko mamlaka.
Hii mzunguko inakuja juu ya kusema zaidi juu ya amani, kutetea amani.
Kama leo tunaanza ishi muchuki, ni kwa sababu tunaanza iga mila isiyo desturi ya Kiafrika.
FONASHA ni Fondation Mama Nawe Shabani. Mama Nawe Shabani ni mama ambaye anapiganisha vita, anapiganisha umaskini au ukosefu kwa watu.
Afrika ni upendo, Afrika ni umoja. Kama leo tunaanza pana masumu, tunachukiana, ni kwa sababu tunatoka mumila ya Kiafrika.
Ndio maana alifanya haya yote kwa ajili ya maendeleo ya mji wetu wa Uvira, hasa mji wa Kongo ambao amani inakosekana, vita inazidi kuendelea.
Kijana wa Afrika hawezi kuwa kijana wa malumbano.
Ndio maana tuko hapa na watu mbalimbali wa chef de quartier na wengine watu wakubwa mbalimbali, sote tuko hapa.
Mama wa Afrika ama mama mkongomani sio mama wa chuki, wa ukabila.
Asante.
Ukiangalia Uvira.
Katika uandalizi wa tukio hilo, FONASHA ilijijumuisha pia pamoja na wapartners wake ambao walikuwa wakiwakilishwa na viongozi wao na hata wanamemba wao, na wote hawa walipata fursa ya nafasi ya kuongea kulingana na mada walizoziandaa ziendanazo na ushirikiano na amani katika jamii yetu, bila kusahau wasanii waburudishaji waliofanya maonesho ya nyimbo za kuongea, yaani slam.
À l'Est. À l'Est, ils souffrent, mais le monde détourne les regards. Un silence complice qui laisse la douleur faire sa part. Je suis la voix du Kivu. Je suis la voix du Kivu. Alors ce slam est un cri, un hommage, une promesse pour ceux qu'on oublie, pour ceux qui oppressent. À toutes les âmes tombées sans raison, nous portons votre mémoire comme une flamme.
Baada ya hayo yote, chakula cha asili kama vile mihindi ya kuchomwa na pombe za asili ziligawanywa kwa watu wote walioshiriki kama ishara ya umoja na upatanishi kati ya jamii yetu. Shirika la FONASHA bado linaahidi wakahaji wa Uvira ya kwamba tamasha hizi za Autour du Feu bado zinaendelea kufanyika katika maeneo mengine baki ya jiji la Uvira kama vile Kasenga, Kavimvira na hata Kalimabenge. Fondation Mama na Abwe Shabani, umoja, upendo, ushirikiano na amani.
Usikose kusubscribe channel yetu.